Sisi na mchungaji wangu hapa Kikoti, sisi fundisho letu ni moja, linatoka kwenye ujumbe wa William Marion Branham. Hatuna fundisho lingine kinyume na ndugu William Marion Branham. Kwa hiyo kila tunachohubiri tunasema nabii wetu amesema hivi, na hatuna nabii mwingine wa sita, wa saba, wa nane au wa 10 huko hatuna. Tuna wajumbe saba tu, na huyu wa saba ndio wa mwisho. Bwana Yesu abariki sana. Sio malaika alisema baada ya haya hakutakuwa na wakati tena, hakutakuwa na ufunuo zaidi ya hapo. Bwana Yesu abariki sana. Niendelee na huu ujumbe. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo tunaona Bwana Yesu anawaambia wanafunzi wake kwenye Yohana 21:21, inampasa huyu akae hata nijapo. Wanafunzi wakaanza kufundishana, Yesu amesema Yohana hafi, atakaa mpaka mwisho wa dunia. Lakini Yesu hakusema hivyo, alisema Yohana inapasa akae hata ajapo. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Tunataka kuangalia hiyo fumbo siku ya leo, kalifungua ndugu William Marion Branham. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo hapo alipokuwa anafundishana kwamba hawa watu inapasa wakae hata nijapo, na pale kwenye Mathayo 16 mstari wa 27 na 28 aliposema kuna watu hapo na inabidi wakae mpaka watakapokuja, walianza kufundishana kwamba Yesu amesema kuna watu hawatakufa mpaka siku ya mwisho, watamwona Bwana akija, watabadilishwa na kunyakuliwa. Hayo mahubiri yakaanza. Bwana Yesu abariki sana. Lakini kumbe Yesu hakuwa na maana hiyo. Bwana Yesu abariki sana. Nataka nichukue hii niweke na kwenye unyakuo tunaozungumzia sisi. Bwana Yesu abariki sana. Karibu vinafanana, utaona zile siri ambazo zinafunuliwa na ndugu William Marion Branham. Haya mambo ni karibu yafanane. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo sasa tunaona kwamba hao watu waliendelea kufundishana hivyo, lakini Yesu sasa baada ya siku 6 walimchukua Petro, Yohana na Yakobo wakaenda kwenye mlima wa kugeuza sura. Ile siku ya saba Yesu akabadilika mavazi yake. Pale ilikuwa inaonyesha kwamba nyakati zile siku 6 zilikuwa zinaonyesha nyakati sita za kanisa, na huyu ile siku ya saba ilikuwa inaonyesha wakati wa saba. Kwa hiyo Mungu alikuwa anaonyesha kwa ufupi jinsi itakavyokuwa. Bwana Yesu abariki sana. Na lile neno la kusema kuna watu hapa watakaa mpaka ajapo Bwana lilitimia siku ya saba. Ina maana zilipita siku 6 baada ya kusema hivyo. Siku ya saba wakina Petro, Yohana na Yakobo wakaona kuja kwa Bwana. Bwana Yesu abariki sana. Waliona kuja kwa Bwana kwenye mlima wa kugeuzwa sura, wakamwona Musa na Eliya. Bwana Yesu abariki sana. Tunakwenda kuangalia nabii wetu anasema Musa alikuwa anawakilisha watakatifu waliolala wamenyakuliwa. Tutakwenda kusoma. Bwana Yesu abariki sana. Na Eliya alikuwa anawakilisha yule mjumbe wa saba ambaye ni William Marion Branham, Eliya wa wakati wetu. Bwana Yesu abariki sana. Sasa muombe tuende vizuri, nisome hizo nukuu, nizisome vizuri alafu uweze kuangalia. Kwa hiyo Eliya alikuwa ni yule mjumbe wa saba. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo waliona kwa ufupi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunapozungumza unyakuo, tunapozungumza kunyakuliwa, kunyakuliwa ndio ujumbe umeenea sasa hivi. Hata ndugu zetu wale wamekaa wanasikiliza kanda. Bwana Yesu abariki sana. Wenyewe wanasema kwamba wale wanasikiliza kanda ndio wanaenda kwenye unyakuo. Bwana Yesu abariki sana. Na kuna wengine sijui wana nabii nani na nabii nani, kuna manabii wengi ambao wanawataja, wanadai kwamba wanaenda kuwasikiliza hao wajumbe au manabii wengine toa ambao sio William Marion Branham, wanadai hao ndio watakao nyakuliwa. Lakini sisi tunajua kwamba ndugu Branham ndio kafunua ujumbe na kafunua unyakuo utakuweje. Bwana Yesu abariki sana. Ukikaa kwa Branham ukasoma jumbe utaona tu siri zikiendelea kufunuka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye ujumbe wa unyakuo, nitaka tusome ujumbe wa unyakuo. Na Nabii Branham anazungumza unyakuo ni nini? Kwa sababu unyakuo ni siri, nitaka tuangalie unyakuo ni nini. Bwana Yesu abariki sana. Tasoma ujumbe wa unyakuo paragrafu ya 60 na naanza kufichua ile siri, tega sikio. Paragrafu ya 65. Ujumbe wa unyakuo paragrafu ya 65 ulihubiriwa mwaka 65 mwezi wa 12 tarehe 4. Paragrafu ya 65 nitasoma hapo. Anasema hivi: Paragrafu ya 65 anasema hivi: lakini kwa kanisa bibi harusi kunyakuliwa ni ufunuo. Ni ufunuo kwake, kumefunuliwa kwake kwamba huo ufunuo bibi harusi wa kweli wa Kristo atakuwa akingojea ufunuo huo wa kunyakuliwa. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo hapo nimesema hivyo nilikuwa na maana hapa tunapozungumza unyakuo, kila mtu anakuwa na mawazo yake. Huyu anaweza kutanyakuliwa hivi, huyu anaweza kutanyakuliwa hivi. Karibu idadi ya watu wote wanawaza kwamba vile video vinaonyesha kwamba kuna watu wanapaa kwenda mawinguni kumlaki Bwana hewani, wanapita hewani kama Biblia inavyosema. Wengi wanawaza kwamba siku moja tutapaa, tutaenda, tutamkuta Bwana mawinguni pale. Lakini ndugu Branham anaanza kutuambia kwamba unyakuo ni ufunuo. Na ufunuo ni kitu ambacho kimefichwa, alafu inatakiwa ufunuliwe. Na kama ni ufunuo, ujue kwamba hicho kitu kitafunuliwa, kuna watu watakiona na kuna watu hawataona. Bwana Yesu abariki sana. Hakitakuwa kwa umati wa watu wote kwamba kila mtu ataona unyakuo, dunia nzima watajua sasa unyakuo umetokea. Hapana, kitu kitatokea na watu watanyakuliwa na ulimwengu utaendelea, na waaminio ambao hawatanyakuliwa wataendelea kuhubiri ujumbe kwamba wanangoja unyakuo, lakini wale wanaonyakuliwa wenyewe watajua hiyo siri na wataondoka duniani kwa siri, na wanadamu watakuwa hawaelewi. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya, haleluya. Kwa mfano hivi nisome kidogo kwenye Biblia alafu taendelea. Hiyo ashika kwamba unyakuo ni ufunuo, hiyo ikamate. Kama ulikuwa na mawazo mengine kwamba utanyakuliwa, kwa sababu unapozungumza kunyakuliwa, kila mtu yuko na mawazo yake kwamba tanyakuliwa hivi, tanyakuliwa hivi. Bwana Yesu abariki sana. Sasa yale mawazo yako, na wengi unaposoma jumbe kama hizi, kama ana wazo fulani, ukisoma jumbe anaanza kuwaza vile itakavyokuwa anavyowaza yeye, anapingana na vile umesoma jumbe. Kwa sisi sasa, ikisoma ujumbe tunatoa mawazo yetu, tunachukua jumbe ilivyosema. Bwana Yesu abariki sana. Nikiwa na maana na wewe, toa mawazo yako, chukua jumbe ilivyosema kwamba unyakuo ni ufunuo. Bwana Yesu abariki sana. Sasa kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 10, Matendo ya Mitume sura ile ya 10 na mstari wa ngapi hapa? Matendo ya Mitume sura ile ya 10 mstari wa 39. Anasema hivi: nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyotenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambayo walimuua wakamtundika mtini. Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika, si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu, ndio sisi tuliokula na kunywa pamoja naye baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu. Bwana Yesu abariki sana. Hapo ni Petro ameenda kwa Kornelio kwenye Matendo sura ya 10, ameenda kumhubiria Kornelio mataifa. Akati yuko kwenye kuhubiri ndio akawa anaeleza habari za Yesu. Anasema haya mambo ni Yesu Kristo alifanya, na huyu Yesu alifufuka, na alipofufuka Mungu aliwajalia wachache. Yaani maana yangu ni kwamba watu tunasoma Yesu alipofufuka. Haya tunaposoma Yesu alipofufuka, watu wengi wanadhani kwamba Yesu alipofufuka umati wa watu uliona, dunia nzima iliona. Lakini Petro hapa anatuambia kwamba walioona Yesu kafufuka ni wachache sana, na ni watu waliojaliwa na Mungu. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo wale watu ambao Mungu aliwajalia ndio wakaona kufufuka kwa Yesu Kristo ni wachache tu. Ile Mathayo 27 mstari wa 51, Yesu alipokufa mstari wa 51 mpaka 53, naona maandiko yasema makaburi yakafunguka, miili ya watakatifu ikatoka. Bwana Yesu abariki sana. Wakaonekana Yerusalemu. Lile tukio lile la watakatifu kutembea Yerusalemu lilionekana na wachache tu, alikuonekana kwa kandamnasi ya watu. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo ni wachache tu walioona kufufuka kwa Yesu Kristo na ufufuo.